Tukipiga Kisarawe na Ilala, Mkuranga, wote tunakuwa lugha moja, na Mheshimiwa DC yuko tayari kwa hilo. Kwa hiyo huku utafunga mzani, jitahidi mpaka Ijumaa uwe umefunga mzani. Hiyo lazima tulifanyie kazi. Lakini la pili ni kuombe Mheshimiwa DC kwa kupitia RPC Ilala na OCD wangu, naomba tuelekeze vyombo vyetu viwili pamoja na TARURA kufanya kazi. Tunaomba malori yote yakaguliwe risiti za halmashauri. Hiyo kazi ilikuwa inafanyika na watu wetu wa mapato, wanafanya kazi nzuri, lakini wanachokusanya hakistahili. Makubaliano tuliyokubaliana, Mheshimiwa DC, gari yoyote kuanzia sasa, kwa sababu tumeshatoa maelekezo mara nyingi, faini ni milioni 1 ambaye hana risiti ya halmashauri. Kama gari mtandao ni mbovu, paki gari. Tunaopeni namba yetu ya simu na mkuu wa wilaya mwenzako. Gari kikamatwa ambaye umekwepa kulipa ushuru, umekwepa kodi, unahujumu mapato, faini inatakiwa ilipwe ndani ya masaa 72. Bila hivyo tunakupandisha mahakamani, uhujumu uchumi, umeingia serikali. Kuanzia lini? OCD Ilala, OCD Kisarawe, kuanzia leo wale matrafiki, hata kama iko kule kwako Gongo la Mboto wapi, ipigwe mkono, hapana, tuwasiliane na wale wa kule, ili mradi onekane gari barabara tu ina mchanga, piga mkono. Sio sasa twende sauti moja kwamba popote gari inapoonekana na mchanga ndani ya mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe na Ilala na wilaya za jirani, ionyeshe risiti za mapato. Ili kufanyaje? Kuna watu wako hapa wanaishi maisha kama hanimuni, kumbe wanaibia serikali. Hilo lazima tuende nao. Na afande OCD, ukikamata gari yenye imeiba mchanga, there is no compromising. Tulitoa grace period toka Disemba mpaka sasa ni mwezi wa 4, lakini wizi ni mkubwa. Lakini pili, Mheshimiwa Mkurugenzi, utatoa utaratibu wa usombaji wa mchanga. Kuna watu wanasomba mchanga saa 8 usiku. Sheria ikoje? Saa ngapi tunafunga shimo? Kama shimo ni masaa 24, basi wale watu wanaochajisha mchanga lazima tujue wapi wanafanya kwa zamu, kwa sababu watu wa doria wamekamata magari mpaka saa 9 usiku, halafu mtu analipa 50,000 anarudia tena. Kuna mtu mmoja akakamatwa mara 3 analipa 50,000. Hii ni dharau.